Ambayo itachezwa Ijumaa. Na wale kule wameifanya kwamba limekuwa swala la kimkoa. Sasa wao watafungwa kwa ajili hiyo. Sasa hivi kutoka Simba wafunge, wewe usijigambe, nyamaza kimya.
Okay?
Utaka Simba labda upate matokeo, nyamaza kimya.
Usiongee sana.
Ukishaanza kusema kwamba tumekaa kimkoa, lazima hiyo itawasumbua. Maana Simba nao wamekaa kimkoa na sisi tunaingia kimataifa. Si wazoefu. Hapo utashangaa listi itakayocheza kule.
Hii ya Pamba hii.
Unaweza kushangaa Kapombe hayupo, Shabalala hayupo, wapumzike. Maana Simba sina kikosi kipana.
Watani zenu wanakuja. Watani zenu wanakuja na hii mechi mkishinda
Kwanza wale ni kuombea Mungu.
wa Young Africans. Kwa maana ya kwamba
Katika timu ya kuombea Mungu ni Yanga Afrika.
kwa nini?
Kocha atakuja na mambo yake mapya mpaka waje wastiki, ligi simeisha. Yaani kumleta kocha katikati ya wiki, katikati ya ligi. Katika vitu ambavyo Yanga walikosea ndio hilo.
Lakini chuma cha Mjerumani kinataka
Hata watu wa Yanga wengine wakupenda hiyo kitu. Kitendo cha kumleta kocha mpya katikati ya ligi na mechi ya kimataifa walijichanganya sana. Yanga wangefanyaje? Huyu mtu angeenda naye mpaka hata dirisha dogo. Wangemtemea huko. Ila wao, na mimi nakwambia kilichomtoa Gamondi sio kufungwa. Kuna mambo mengine ambayo alimtoa Gamondi.
Huyu Ramovic atafika Christmas.
Huyu na wasiwasi na Pasaka, acha Christmas, kesho kutwa. Pasaka naona asiwepo.
Ramovic.
Au na wasiwasi, nina wasiwasi mwezi wa pili mwishoni atakuwa hayupo.
Ramovic.
Hawezi kuwepo tena. Kwa sababu ile Yanga sasa hivi shida si kocha, shida ni wachezaji.
Au
Ila hawajagundua. Hata sisi Simba tulipata tatizo hilo hilo, tukaona shida ni mwalimu. Ambaye mwalimu ni nani? Robertinho. Tukamfukuza.
kamfukuza.
Tukaona tumetibu tatizo. Tukamleta nani? Benchika. Tatizo lilikuwa ni ile ile. Kumbe shida ikawa sio walimu, shida ni wachezaji. Sasa Yanga nao wameingia kwenye mtego huo. Wamejua kwamba shida ni mwalimu, kumbe tatizo ni nani? Ni wachezaji. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hata huyu mwezi wa pili mwishoni wafiki naye ataondoka, ndio pale watakapoanza moja.
Msimu huu kuna yoyote wa kuwazuia katika kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Labda mtu ambaye atatusumbua ni nani? Ni hawa Singida. Singida Yanga tushamtoa. Tena Yanga ninavyomuona anaweza kashika nafasi ya 4. Wa kwanza Simba, wa pili Singida, wa tatu Azam, Yanga wa 4. Hata mahesabu atakapokuwa hivyo.
Mapema sana mchungaji.
Yanga washapoteana. Sasa kama uliona mechi na Singida na Tabora, Tabora tu kwa makini wangeshinda hata goli 6. Mechi umeona na Azam, timu inazidiwa, watu wamechoka, watu wametumika sana.
Mchezo wa Simba Sports Club versus Bravo kutokea pale Angola. Kamasa zimekwisha kuanza, lakini pia viingilio vimekwisha kutangazwa kwa maana ya kwamba 250,000 Tanzanite Platinum, 150,000 VIP A 50, VIP B 20, C 15, Orange 10,000, lakini pia mzunguko kwa maana ya Popular ni shilingi 5,000. Viingilio ni rafiki kwa mashabiki wa Simba.
Hivi viingilio sio mara ya kwanza. Viingilio rafiki kabisa.
250,000 mtaingia?
Kiingilio cha shilingi 5,000 Popular, and then kuna kiingilio cha Orange 10,000, VIPC shilingi 15,000, VIPB 20,000, VIPA 50,000, Platinum 150,000, Tanzanite 250,000. Vitu vingine vya kawaida sana sana.
Tajaza mchungaji 250,000 sio ndogo mchungaji.
Sisi Simba Day meza ya kimataifa, sisi kiingilio tutuwekee milioni. Wana Simba wanatoa. Sijajua ila wanatoaga wapi.
Wanasema kwamba
Simba hata ongea kiingilio milioni. Kwa meza ya kimataifa wanaenda.
milioni 1 la uwanja unajaa
Nakwambia hivi, ngoja Simba akicheza finali kombe la shirikisho, alafu waekee milioni. Hivi nikwambie kitu. Mechi ya Simba na Stella Abidjan finali. Unajua kiingilio unajua kilikuwa bei gani? Miaka ile kilikuwa 100,000.
kwa kipindi kile, na kipindi kile 100,000 ilikuwa ni hela kubwa sana,
Ya, na watu walijaa. Na watu walijaa. Sasa ipeleke 100,000 na sasa hivi si milioni.
kwa maana ya kwamba mkiwekewa milioni uwanja full house.
Nakwambia hivi, finali Dar es Salaam Benjamin Mkapa Stadium. Finali Simba na Zamalek. Shirikisho.
Simba Egypt katoa sare. Egypt Simba kapata goli moja. Sasa itakuwa finali imaliziwe kwa Mkapa. Alafu kiingilio weka milioni. Basi weka 100,000 moja. Yaani weka iwe uniform 100,000 moja.
Wana Simba hawana baya.
Ah. Mbona ule uwanja ule utakuwa mdogo? Simba tu ukiwaambia mechi ya kimataifa weke hela yote hawana shida. Watu wa Simba ni tofauti na watu wa Yanga. Wote utaona hata mechi za Yanga kwenye kujaza uwanjani hawajagi.
Lakini Simba
Simba kama yani Simba wao kawaida ndio maana wakapewa ile tunzo ya timu bora, mashabiki bora. Kwa hiyo wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo Simba vingilio hivi sio mara ya kwanza. Hata ile mechi ya nani ilikuwa hivi hivi. Mechi na Libya Tripoli.
Ala
Yeah, vingilio vilikuwa hivi hivi. Sio watu walivyotapika. Simba hawana shida.
Lakini mchungaji, kuelekea katika michuano hii, nani wa kukuzuia pale kwanza?
Ndio Simba wakasema finali Simba na Zamalek hakuna mtu wa kutuzuia. Timu kubwa ilikuwa ya kutuzuia ilikuwa ni Libya Tripoli.
Ala Tripoli.
Yeah. Wale watu walikuwa wamesajili sana. Na wale mwaka kesho wale watakuwa moto, maana wale ilikuwa ni kipindi cha kuzoeana tu, lakini walisajili sana hawa Libya.
Nani?
Lakini ukiangalia kundi letu sisi tunaweza kupiga nje ndani wote wale.
Mchungaji, ni kama unajiamini mapema sana mchungaji.
Hapana, kwa uzoefu na level tuliofikia. Simba sasa hivi mashindano haya ni kama anacheza ligi kuu tu, kashazoea. Wao ndo wanakuwa na mcheche. Yaani wao Bravo ndo wana wasiwasi kucheza na Simba. Sio Simba kucheza na Bravo. Level tuliofikia sasa hivi.
Nini?
Yaani wao ndo wana mcheche kucheza na sisi. Wana wasiwasi, ila sisi level hiyo tushapita.
Ina maana kwamba wana Simba hamwazi chochote kuhusiana na mchezo huo, kwamba mna uhakika na asilimia 100.
Sisi wasiwasi wetu mkubwa ni jinsi gani ya kuingia nusu. Ndio kitu ambacho kinatusumbua akili. Robo tushaenda sana mpaka tumechoka. Makundi tushaingia sana. Kwa hiyo sisi tatizo letu kubwa kuingia nusu. Yaani ndio pale panatusumbua. Yaani pale ndio kuna kizingiti. Ndio mwaka huu tumekuja na jawabu la kusababisha twende nusu finali. Robo tumeenda mpaka tumechoka, tumeenda kila bingwa, tumeenda shirikisho. Kwa hiyo sasa hivi tunachotakiwa kwamba tuvuke pale twende nusu finali. Na ukiangalia kundi letu na wake na Bravo ni kama tunacheza na Kagera. Mimi nakwambia kweli.
Yani
Wewe niambie hivi Bravo si unacheza na Coast wale?
Bravo ndo anaweza post ya.
Anacheza na Coast, eh. Sasa Bravo wale wasicheze na sisi. Ndio tunamkabidhi nani? KMC. KMC anashinda nje ndani. Ndio nakueleza eh. Nyinyi mnaogopa tu kwa sababu mnaambiwa ni national, yani ni international match, lakini wale Bravo wakabidhi KMC au Singida wanapigwa nje ndani. Hizi ni level tushavuka huko. Tunacheza kwa sababu ni mashindano. Nisikize maneno yangu nayokuambia. Hao ndio waliocheza na Coast. Tumeelewa? Kama unacheza na Coast tuliona ndo hawa. Alafu unawakabidhi Simba. Ni matatizo tu. Hapo atafungwa za kutosha hapo. Tukienda kule kwa sababu ni point eh. Hii ni point. Tunafunga za kutosha kule, tunafunga goli moja kwao, tunakuwa na point 6. Sisi tunahitaji point 10 tu.
Basi.
Na sheria yetu sisi, timu iwe nyepesi iwe ngumu, lazima Dar es Salaam waache point.
Kwa maana kwamba ile kauli ya kusema kwa Mkapa atoki mtu imeanza sasa hivi.
Ishaanza muda ni kuitekeleza tu. Dar es Salaam sisi tunahitaji point 9 tu. Nje yako tunaenda kupigana kutafuta point moja au mechi moja tushinde.
Nazo 10 pale fresh.
Si ni 10 tu. Na ile kundi kukiwa na 10 tu naenda. Wala haina shida. Kwa hiyo Simba amesha maintain hiyo hali. Ndio maana kuna kila siku anaenda robo finali.
Lakini bwana, jana golikipa wenu katunguliwa, unajua Kamara.
Jana sisi kila mtu alimkataa Kamara. Kila mtu alimkataa. Pale tulikuwa kitaifa zaidi.
Pale kitaifa.
Kama tulikuwa kitaifa si Kamara tukumwangalia tena. Jana sisi tulikuwa tunamwangalia kipa wetu Manula. Baada ya mechi ndio tukamkumbuka kwamba ndugu yetu kafungwa. Tukamwambia kaoge, panda ndege, jiandae nenda hotelini, upande ndege, uende zako Mwanza.
Kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji.